Mzee wa Yanga Utopolo, tunaona matokeo ya kesi yameweza kutoka na Bernard Morrison ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa Young Africans ndiye ameshinda kesi kwa sasa. Pengine hii imeleta taswira gani kwa mashabiki ambao mlikuwa mkiumia kuhusiana na sakata hili ambalo mwisho wa siku mlitegemea kwamba pengine inaweza ikawa na matumaini kwenu, mngeweza kutoka kimasomaso na mchezaji akarejea upande wenu? Imeleta taswira aina gani kwa upande wenu?
Kwanza kama ukiwa kama shabiki wa mpira utaona ni vitu ambavyo vipo ize ize, ila ukiwa shabiki wa timu kama mimi lazima kidogo uumie. Kwanza unajua hata kipindi kile wakati ile kesi inaendelea, unajua kuna kipindi mimi, unajua mchezaji au binadamu yoyote wakati anatokea sehemu fulani kuja sehemu husika au sehemu fulani, unamwangalia alikotokea mtu huyu yuko timamu, kwamba hatakuja kuleta usumbufu. Maana katika soka au katika mpira unajua wachezaji wanakuja kuchezea ile mikataba. Sasa mkataba unapozinguliwa na yeye anakuzingua, mkataba unapokuwa fit na yeye anacheza kama inavyotakiwa mkataba jinsi unavyodai. Sasa kipindi kile mimi niliweza kumchunguza Morrison nikiangalia jinsi mazingira alivyoondoka ondoka hapa Yanga, nikajaribu kutafakari na kule alikokwenda, na ndio maana watu wanaonifuatiliaga mimi katika klipu mbalimbali, unajua katika watu ambao huaga wanazungumza vitu vya ukweli na uwazi, ambavyo kwamba mimi huaga siongelee ule ushabiki kwamba mimi niwe nionekane kama shabiki niweze kusafiwa. Hapana, mimi huaga naongelea vile ambavyo mimi naviona, ambao natengeneza kwamba klabu yetu pendwa ya Yanga iweze kufanya vizuri na wachezaji wetu ambao wapo ndani ya Yanga, yani wao wanacheza, wao wana perform vizuri. Lakini sasa nikilikuwa nikimwangalia Morrison, nikimwangalia mazingira aliyokwenda Simba, na ndio maana nikatoa kauli kwamba huyu Morrison ikiwezekana achaneni naye, tuangalie jinsi gani tujipange tuchukue ubingwa basi, huyo Morrison achane naye. Lakini watu wakaniona mimi mweu, wakaniona mimi mwandazimu. Unajua sisi Wahehe tuna ile kuumbiwa kwamba kusema ukweli, unaona bana. Lakini sasa katika dunia sasa ukizungumzia ukweli unaonekana wewe ni mbaya kuliko, kwa sababu ukiangalia pesa ambazo zimetupwa kwenye kesi ya Morrison, yani ungeweza kumleta hata Fernandes. Sasa mwisho wa siku kama unavyoona matokeo yametoka jana, kila mtu yani kanyong'onyea. Na wakati sasa Yanga ilikuwa ya moto, sasa tunaanza kumfikiria Morrison na kesi ile pamoja na zile pesa ambazo wametaja kwamba anatakiwa alipo Morrison, yani wanazidi kutuchanganya. Yani sasa hivi mashabiki wa Yanga kwanza hatuna kumwaza mchezaji Morrison wala nani. Sasa hivi akili na nguvu za mashabiki, kiu ya wana Yanga wote sasa hivi ni ubingwa, sio mchezaji. Unaona bana, niliwaambia kwamba huyu Morrison mkitaka, nilizungumza hivi, nilisema mkitaka hii kesi ya Morrison iwe nyepesi, uongozi wa TFF baadhi utoke na uongozi wa huku kwetu huku baadhi watoke, hii kesi ya Morrison itakuwa ni nyepesi. Lakini la sivyo hiyo ngumu, achaneni naye huyo. Mwisho wa siku akaniona mimi mwenda azimu, huyu anaongea nini? Wetu wale wenye vichwa vigumu wakasema huyu anatumika na Simba sio na nini. Sasa unajua siku zote binadamu bwana, malaika yupo na Mwenyezi Mungu anakusimamia. Mwisho wa siku kesi imekuja kutoka kama ile Morrison sasa hivi yamekuwa ni matusi tu mtandaoni, anaitukana klabu ya Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga pamoja na viongozi wa Yanga pamoja na wachezaji wa Simba. Nimeangalia jana kwenye mtandao wanachokiongelea mle ni matusi tu, hakuna kitu kingine. Unaona bana, kwa tulikuwa tunashindwa kufanya mipango ya kwanza kuchukua ubingwa, tunahangaika na Morrison, mwisho Morrison mwenyewe mwisho wa siku anakuja kutuzalilisha. Maana huu ni uzalilishaji sasa hivi uliotendeka sasa hivi, kwa sababu sasa hivi yani wana Yanga hatuhitaji sisi mchezaji, kwa sababu kama ni wachezaji wapo kibao, unaona bana, ambao wana perform, na kuna wachezaji ma professional walipitia ndani ya Yanga lakini wameweza kuondoka, hatukuweza kumfuatilia kama tulivyofuatilia Morrison, kwa sababu Morrison hata kule alikokwenda anaonekana ni toto tundu, ni msumbufu. Mpaka Morrison South kwenyewe anashindwa kukanyaga. Mechi alizocheza Simba kule sijui wapi kule, Morrison ameshindwa kukanyaga kwa sababu tabia yake ya Morrison wanaijua, toto tundu, mtoto msumbufu.
Utopolo, lakini Morrison anaonekana kuwa ndio alikuwa kipenzi chenu wana Yanga. Morrison ndio aliwafanya mnapata kiburi. Simba alikuwa kwenye kiwango bora, lakini Morrison akawa anawapa kiburi, anawafanya wana Yanga kutembea kifua mbele. Leo hii mnawezaje kusema kwamba pengine hapana tija kwenye timu yenu?
Mimi nimekwambia hivi, unavyoniona mimi, kuna mashabiki aina mbili, kuna shabiki wa mpira na kuna shabiki wa timu. Shabiki wa mpira anampenda mchezaji, yani anapenda mchezaji, anapenda. Lakini ukiwa shabiki wa klabu, huyo yeye ni mpenda klabu tu, mimi simpende. Ndio maana hata mimi ukiniangalia tabia zangu zote ninazofanya au mimi katika maongezi yangu kwamba mimi waga simfagilii kiongozi nampenda pale alipokuwa kwenye madaraka, akiondoka sina habari naye. Hata mchezaji akiwa nampenda pale anapokuwa kwenye klabu, akiondoka ndani ya kwa sina habari naye. Mimi naipenda klabu, siupendi mchezaji. Mchezaji nitampenda aidha Kama anakuja kuitendea haki klabu, kuipambania nembo ya klabu, mchezaji nitampenda, na kiongozi ni bora yule ambaye nakuja kumpenda kama anayatenda ndani ya klabu yanaonekana mema na mazuri. Lakini kama mtu anakuja na boronga boronga, ndugu yangu, mimi siwezi kukuunga mkono. Mimi yani kwanza nakaa futi 100 na wewe, mimi naipenda klabu, sio mtu. Mtu anapokuja akiondoka sina habari naye mimi, unaona bwana, kwa sababu mechi alizodanda danda Morrison bwana ngapi bwana, hata 10 hazifiki bwana. Walikuwepo akina Msuva, walikuwepo akina Tambwe ambao wameipambania Yanga, imechukua kombe mara tatu mfululizo mpaka Simba akapagawa, lakini walivyoondoka kwa heshima na adabu hakuna aliyemfuatilia. Leo Morrison kaja kudanda mechi moja tu, basi watu tayari wanaanza kupagawa, mara kidogo tu na akiwa Simba kule mikesi na fufuka fufuka ajabu ajabu. Nini Morrison bwana wewe, tusonge mbele kama jezi ya Yanga inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Kwa nini tu tunarudi nyuma nyuma tu? Morrison nani bwana ndani ya nani bwana ndani ya Yanga? Yanga ni kubwa tangia mwaka 1935. Anakuja kutuhangaisha Morrison, tunashindwa kulala. Morrison kila kukicha Morrison Morrison. Sasa kiko wapi sasa hivi? Tunabaki tunatukana tu sasa hivi, hatuna talaa, tunabaki yani sasa hivi tunaotembea mtaani ni wale kama sisi ambao tunajiita moto wa gesi. Mtu wa Simba hata akikuongelesha unaweza kwamba vibomu vilivitaka tu, lakini wale wapole sasa hivi yani wanajificha majumbani kwao, hakuna anayetembea sasa hivi. Kisa Morrison. Morrison nani bwana ndani ya Yanga eh?
Na ombi lako kwa uongozi ama ushauri kwa uongozi ni lipi hasa ukiwa kama shabiki lialia kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans?
Mimi kwanza nawaomba viongozi wa Yanga, kama hata kama kuna mchezaji mwingine kuna longolongo kama za Morrison, wakishaona na kwenda wamwache aende. Unaona bana, wamepitia watu wangapi ndani ya Yanga bwana? Watu wamekuja, wengine wameondoka, wengine wamekufa, wengine wazima, wengine, lakini Yanga imesimama toka mwaka 1935 mpaka sasa hivi 2020 ngapi hapa Yanga ipo na itetereki. Kama kutetereka ndio hii makombe manne mfululizo tu, kutokana na ile wanasema kwamba tumekosa ile maana. Nilikuwa nawaambia kwamba jamani, angalieni Simba wenzenu vitu wanavyovitumia na nyinyi tumieni kama Simba tena, ikiwezekana zidisheni hapo. Watu wakatuona machizi, hatuna akili, kwa sababu unajua sisi wa mashabiki ndio tunaona mengi kuliko kiongozi, kwa sababu kiongozi yeye akiwa pale ofisini yeye anawaza anavyojua yeye, lakini sisi mashabiki ambao tupo mtaani tunajua mambo anayoyatenda Simba, kwamba wenzenu wanatumia hiki na nyinyi tumieni, lakini watu walikuwa wananicheka mimi, wanaona huyu lopolopo, huyu hafai. Lakini mimi nimekwambia, nawaomba viongozi wa Yanga, kama ni hiyo kesi Morrison imeshaisha kwa sasa hivi, kinachotakiwa washikamane au tushikamane jinsi gani tutakavyotetea ubingwa, na tukileta masela masela na ubingwa tutakosa tena. Unaona bana, kwa sababu sasa hivi tutaanza kumfikiria Morrison, tutaanza kufikiria sijui hiyo hela sijui inalipwaje lipwaje. Mwisho wa siku tunamfikiria Morrison, mwisho wa siku tunakuja kukosa ubingwa tena mara tano mfululizo, mwisho wa siku tunaanza kuchekwa kwa sababu masiala masela anasema wote atende. Unaona bana. Kwa sababu yani sasa hivi imekuwa kama kero sasa hivi, lakini tukizungumza kama sisi ambao unajua kama mimi naijenga klabu lakini sio kwa pesa, lakini mdomo wangu ukiufanyia kazi unaweza kusema kwamba mimi naijenga klabu, lakini kuna watu wengine ambao wanatupuuzia puuzia kwa sababu ya umaskini wetu, wanatupuuzia, lakini wangekuwa wanatusikiliza maneno yetu ambao sisi tunakaa mtaani, hata yasingefikia. Unaona bana, hata huko yasingefikia sasa hivi. Na
Utopolo, kikosi chako cha Young Africans msimu huu unakionaje? Mmefanya usajili wa maana, lakini unaridhishwa na mwendo na kasi mliokuwa nayo msimu huu?
Yanga tangia mwanzo mimi nilishasema tukikosa ubingwa mwaka huu narudi Iringa kulima. Wewe mwenyewe una ushahidi kabisa. Tumeanza na moko moko wakatucheka, mwisho siku tukaanza na 2GB 2GB tukaja 3G, lakini tukaenda kule na nini na Mungu juzi, na mwisho siku ikatolewa ile sare. Mwisho siku sasa hivi Simba ndo wanatucheka na kwambia sijui ndo nguvu ilivyoishia pale, si basikeli ya miti. Lakini mimi nimesema hivi, viongozi wa Yanga waache kukaa ofisini, kwa sababu mechi ya Namungo unapokwenda kucheza na Namungo, unaona ile baba wa Namungo ndo baba wa Simba, na kuna mtu ambaye yupo Simba alishatangulia wiki zima yuko Namungo kule anapanga mikakati Yanga iweze kufungwa. Lakini ukiwa umejitoa kama ninavyosemaga mimi kwamba acha suti ofisini, fanya kazi, haya yote asingetokea. Lakini sasa watu wanaendekeza kukaa ofisini, watu wanakula bata, wanapepewa, mwisho wa siku tunakwenda kwa tunatoa sare. Na mimi naweza nikamwambia wasipolivalia njuga mwaka huu tunaweza kukosa ubingwa. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi waache kukaa ofisini. Mechi kabla ya wiki moja, viongozi wa Yanga, kamati ya ufundi zile ambao nazungumzaga mimi, ziende sehemu husika wiki zima zikae kule. Kuna mechi ya nani huko? Ya Mbeya Kwanza. Hii mechi mimi ningewashauri kitu kimoja. Ilitakiwa kuanzia sasa hivi. Mimi nimeiangalia ile mechi ya Namungo, kilichowashinda wachezaji siku ile ni uwanja, kwamba uwanja wa kulimia ng'ombe. Sasa basi Na uwanja tunaenda kucheza nao, yani ule wa Mbeya ni afadhali ule wa Namungo ule. Sasa kinachotakiwa itakuwa wachukua wachezaji mapema, maana mechi ni tarehe 30. Ilitakiwa kuanzia sasa hivi wachukua wachezaji waende Mbeya, wakaombe hata mechi za kirafiki katika ule uwanja ambao itachezeka mechi ya tarehe 30. Waombe hata mechi ya kirafiki na timu za kule ili wachezaji wetu wauzoe uwanja. Lakini unategemea kwamba mechi tarehe 30, leo tarehe 26 ndio unaondoka, unakaa kule siku mbili, unakuja kumpeleka kwenye kiwanja cha kulimia ng'ombe. Ndio hiyo mwisho wa siku mchezaji anaingia uwanjani anashindwa kuperform. Mwisho wa siku ndio tunaambulia sare, au ikiwezekana tunakula kichapo, tunabaki kuchekwa. Mwisho wa siku tulikuwa tunapigwa na upepo kule juu na makoti. Simba bado pointi 2 aweze kutukuta. Mwisho wa siku Simba anakuja kucheza anakaa pale juu, mwisho wa siku anaanza kucheza mechi zetu, wanaanza kutucheka kwamba sasa subirieni subirieni subirieni. Mwisho wa siku masala masala, Simba bingwa, tunaanza kuchekana tena kwa mara 5 mfululizo. Tunaona aibu jeza Yanga tunaziona zito, na kati timu ilikuwa inafanya vizuri na inafanya vizuri kweli kweli mpaka kila kona. Sasa hivi tulikuwa tunatamba sisi tu, lakini sasa hivi shageuka kibao kile, yani tumekuwa kama wanajeshi, tunavyojua tena gwaride la kijeshi kwamba ukiambiwa mbele watu wanakwenda mbele, ukiambiwa geuka wa mwisho na kwa kwanza, wa kwanza na kwa mwisho. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, yani viongozi wa Yanga waache kukaa ofisini, wafanye kazi. Mashabiki sisi ndio tunataka ubingwa mwaka huu, hatuna habari ya Morrison sisi, unaona bana.